Na wakati huo kuna maskini walikuja, yani kuna maskini ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani walikuja watu kutoka huko katika miji wakafika Madina pale Mtume amekaa. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam bali ya kuona wale watu akawa amebadilika. Walikuwa ni maskini Sheikh, wana njaa, hawana chakula, wana nguo chakavu, nguo zimechakaa, zimechanika chanika. Fataghayyara wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume ukabadilika, akasikia huzuni alayhi salatu wasalam. Mtume akasikia huzuni mno alayhi salatu wasalam. Mtume akatoka akaingia nyumbani kwake, akarudi, akatoka tena akarudi alayhi salatu wasalam. Baadaye ayuha alahibba, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilal, akasema adhini. Bilali akaadhini. Baada ya kuadhini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qim, akakim swala, akaswalisha watu. Kisha baadaye Mtume akasimama mimbar alayhi salatu wasalam. Aliposimama mimbari sallallahu alayhi wasallama, faja'ala ya'idhuhum, akawa anawapa mawaidha na anawaogopesha yaum alqiyama alayhi salatu wasalam. Anawasomea zile ayati, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kwamba kila mmoja akumbuke kesho yake kuna kufa. Akaanza kuwahimiza kutoa sadaka ili wawasaidie wenzao ambao hawana, ili wawasaidie wenzao ambao hawana kitu. Yoyote ambaye ana chakula, yoyote ambaye ana nguo, yoyote ambaye ana kadha, kila mmoja atoe chochote alichokuwa nacho. Mpaka Mtume akasema ittaqullaha walau bishiqqi tamra, muogopeni Allah walau hata kwa kutoa ile nusu ya tende. Yani ukachukua tende ile punja moja ya tende ukaikata nusu kwa nusu, nusu ukakaa nayo, nyingine ukampa yule anayehitajia. Basi kisha baada ya hapo akatoka sahaba mmoja akaenda nyumbani kwake akachukua kama kiroba hivi au kikapu, kiroba kimoja au viroba viwili au kikapu kimoja au vikapu viwili, almuhim akaja kimejaa tende, akazifikisha pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakamuona ameitikia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataka kwa lengo la kuwasaidia wale wanaohitajia. Watu kila mmoja akawa anatoka pale, huyu analeta tende, huyu analeta mandazi, nani nini mkate, huyu analeta ngano, huyu analeta nguo. Raitum kaifa ya mashaikh. Mpaka ikawa pale msikitini kuna mrundikano wa nguo, kuna mrundikano wa nini, wa chakula. Hapo uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa umebadilika. Allahu akbar. Uso wa Mtume ukabadilika, ayuha alhibba, mpaka ukawa kama vile rangi ya dhahabu. Uso wa Mtume ukabadilika, ukawa unametameta kwa furaha. Akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha yawm alqiyama ila yawm alqiyama. Yoyote yule mwenye kufanya katika Uislamu, mwenye kuanza katika Uislamu, na hivi ndivyo walivyofasiri maulama akina Imamu Nawawi rahimahullah, mwenye kuanza katika Uislamu kufanya jambo la kheri, jambo zuri, atafuata ujira wake na ujira wa wale waliomfuatia mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume amehimiza sadaka, akachomoka sahaba, yeye akawa ndio wa mwanzo. Alipokuwa mwanzo kutoa, wale waliomfuatia. Kwa hiyo je, hapa katika nani tunapata kuna darasa nyingi katika hii hadithi. Lakini darasa ya kwanza ni kwamba si dalili ya nini ya kuzusha katika dini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alihimiza sadaka. Na kama Mtume alihimiza sadaka, ina maana sadaka zilikuwa zinatolewa kabla na hapo zikawa zimehitajika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amehimiza. Lakini jambo la pili, kila mtu inabidi awe na al-ihsasu bil akharin. Al-ihsasu bil akharin, hilo jambo Mtume alikuwa nalo, sifa ya kuwa na hisia Na kuwapendelea Waislamu wenzako, kuwapendelea Waislamu wenzako kwa ile kheri uliyokuwa nayo kwamba waipate, kwamba unaweza ukawa unaishi na jirani hana chakula, ni Muislamu mwenzako au sio Muislamu, taban ni jirani yako, chakula kipo cha kutosha. Usikubali jirani yako alale na njaa, hata walau kana kafiran, hata kama ni kafiri, hata kama ni kafiri. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameelekeza kwamba haifai jirani kupika chakula akala akalala hali ya kuwa jirani yake mwenzake analala na njaa, na yeye anajua. Yaani unapika chakula unakula unashiba, na unajua kwamba kuna jirani yangu fulani yeye ana njaa, unamjua kwamba fulani ibn fulani ana njaa leo, amepambana ametafuta lakini hajapata. Unasikia watoto wanalia huko, au yeye mwenyewe analia, au yeye mwenyewe unajua kabisa kwamba huyu kavumilia tu lakini hana chakula. Ukapika wewe ukawa unakula na familia yako, hata kukata kidogo chakula kidogo kampekea jirani yako, hilo ni kosa kubwa. Hii ni dalili ya la adami kamali iman, ni dalili ya kutokamilika imani ya Muislamu.